Mungu akikuongezea mafuta ni mfano wa kunenepa. Utakuwa unakuja kanisani. Ukioa bwana mkubwa, utakuwa unakuja, utakuwa bado kiongozi. Utakuwa unakaa hapa nyuma unaimba mwenyewe, unaimba mpaka unasimama, yani mpaka unataka kudondoka. Utabaki hivyo hivyo. Tutabaki kuona. Na niwaambie, Mungu anapokuinua omba pia nini? Ulinzi kwenye huo mwinuko. Usije ukakuinua alafu kafanyeje? Ukakutupa chini. Umeelewa nani? Rafiki yangu. Ndio nawasemea hapa hapa, sina sehemu nyingine ya kuwasemea. Kama najua tabia zenu. Umesikia wewe? Ukibeba mimba rafiki yangu. Ukinenepa, samahani, naomba leo nifute hili neno, nitakuwa natumia kunenepa. Ukinenepa, usimwache nani? Wala usimdharau. Anasema katika kitabu kingine. Na kama ulifanya hivyo, nenda mwambie Mungu ninaomba rehema. Isaya, naomba soma Isaya. No, Isaya 42 na 44 2 na 35 inafunua hilo neno Yeshuruni. Nenda Kumbukumbu la Torati 8, anza mstari wa 12. Tunapofanikiwa tusimdharau Mungu. Sawa jamani, eh? Wala watumishi waliotuombea tusiwadharau. Haleluya. Anasema nini?
Angalia, utapokuwa umekula na kushiba
Utakapokuwa umekula na kufanyaje?
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke
Moyo wako usifanyeje? Usiinuke dhidi ya nani sasa hapo? Umeelewa eh? Maana yake dhidi ya nani? Ya Mungu. Alafu anasema nini?
ukamsahau Bwana
Ukamsahau Bwana ama ukamdharau Bwana. Alafu anasema nini?
Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa,
17 umefika?
aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana.
Sasa Mungu anakuzungumzisha haya maneno yote akikukumbusha ni wapi alikofanyeje? Usimwache wala usimdharau. Sawa watu wa Mungu? Ili baraka za Mungu zije juu yako, ameuona moyo wako kwamba huyu hata nikimbariki leo siwezi kumpoteza. Siwezi kufanyeje? Kumpoteza. Umeelewa Rebecca? Yaani Mungu akikubariki leo hii, utakuja kanisani? Utakuwa bado unafunga? Utakuwa bado unaomba? Mnasikia mtu anasema kufunga bana, mimi siku hizi nasikia njaa sana. Sababu mfukoni ana nini? Ana hela ambayo anaweza kaenda kula hoteli. Kwa hiyo yeye kila siku njaa. Mambo ya kufunga hayo bwana. Kwanza mambo ya kufunga ilikuwa agano la kale. Anakupiga na mistari miwili mitatu hapo. Hamtafunga tena. Kwa sababu amefanyaje? Principle moja ya Mungu kutubariki sisi ina demand nidhamu. Ina demand nini? Nidhamu. Na hii nidhamu, niwaambie watu wa Mungu, ni nidhamu fulani ambayo imejificha sana. Na ndio maana unaona waimbaji wanadharauliana, wapiga vyombo wanadharau kweli. Kuna muda wapiga vyombo wanaamini wao, bila wao mambo hayatafanyeje? Hayawezi kwenda. Kwa sababu tu anapiga nini? Drum, na tumeshamsifia. Kwa anaamini asipokuwepo yeye hakuna kitakachofanyeje. Hilo ni tendo la kumdharau nani? Unamdharau Mungu kwamba hana vipawa zaidi ya kipawa alicho unacho wewe peke yako. Ni dharau kwa nani? Kwa ndio maana kuna watu ambao wamepewa karama na vipawa ambazo wanapaswa kutumia madhabahuni, lakini wamemdharau Mungu kwa kujiinua kupitia vile vipawa. Umesikia Thomas? Kwamba bila mimi sauti haziwezi kukaa sawa pale. Bwana vyombo, sound engineer. Anasema bila mimi pale hakuna chombo kitakachokaa salama. Maana yake umemdharau nani? Maana yake ni sawa sawa unamwambia Mungu, nione nani atakayesimama kuhudumia vyombo. Nione nani atakayesimama kuimba. Nione nani atakayesimama kuongoza maombi. Pale unakuwa umekosea, umemdharau Mungu. Na kitakachofuata baada ya hapo ni anguko tu.
Kwa lazima, na ndio maana waimbaji watu ambao wana vipawa fulani vimekufa vile vipawa, kwa sababu kuna namna wamevitumia vile vipawa, na kutumia hivyo vipawa wamemdharau nani? Mungu anawashusha. Anasema wanaoniheshimu nitawaheshimu. Ukimheshimu Mungu kwa vipawa vyako, naye atafanyaje? Atakuheshimu. Ukimdharau Mungu kwa vipawa vyako, atakufanya kuwa si. Yaani hata waimbaji wanapoanza kujiinua, unakuta kesho sauti anaimba sasa, huyu ni Monica. Sauti gani anaimba? Anajaribu, sauti iko pale pale. Sio jamani, huyu ni Stella Shusho. Ni Stella Shusho ni nani yule mwanamke? Huyu Christina Shusho. Nasema huyu ni Christina Shusho. Mungu anashusha, usipomheshimu anakushusha chini. Na hiyo principle hajabadilika bado, yuko vile vile. Yuko anakushusha. Sasa iko hivi. Ukidharau, andika ukidharau, utadharauliwa na kushushwa chini. Ukidharau utadharauliwa na kushushwa chini. Andika Goliath versus David. Andika Goliath. Nikisema versus mnaelewa eh? Goliath versus David. Kwa nini sijasema David versus Goliath? Kuna tofauti gani ya kusema Goliath versus David na David versus Goliath? Tofauti yake ni nini? Naam? Huyu wa kwanza anamdharau nani? Kwa hiyo angalia, Goliath amesimama siku ngapi? 40, sio? 40 30. Anawatukana nani? Anawatukana Israeli. Anatukana Daudi, hawaiti Israeli, anaita majeshi ya nani? Kwa hiyo alivyokuwa anatukana Israeli ni mfano wa Goliath kuwatukana malaika wa nani? Sababu Israeli vita vyake alikuwa anapigana nani? Kwa hiyo Goliath amesimama siku, nadhani if I remember correctly, nadhani ni 40 days. Kama sio 30 days. Kila siku asubuhi anaamka Goliath. Anaenda anamtukana Mungu wa Israeli. Anawadharau Israeli. Alafu Mungu anaenda kumnyanyua nani? Daudi. Anasema atakayemuua huyu mshenzi atapewa nini? Biblia inasema wakati Daudi anamfuata, anasema akamtazama, akamwona huyu jamaa alikuwa anadharau sana. Kijana mwekundu, mzuri. Akasema huyu atakuwa chakula cha nani? Cha ndege. Kijana mweupe, lile ni neno la nini? Kwa hiyo alipomdharau David, alikuwa amemdharau nani? Mungu aliye ndani ya nani? Mungu aliyemsaidia David kuua nani? Kuua simba na dubu. Amemdharau. Huyu Mungu yuko ndani ya nani? Ya David, kamdharau. Mungu akavumilia, muda ulipofika akasema sasa siku yako imefanyaje? Imefika. Daudi nenda. Baba yake akatengeneza mazingira, baba anamtuma Daudi, Daudi anaenda kule. Hatusomi kwa sababu ya muda. Ila hiyo ukitaka kusoma unaipata kwenye Samueli wa kwanza 17:1 mpaka 58 kule mwishoni. Aliyeshushwa pale alikuwa ni nani? Aliyeshushwa alikuwa ni nani? Alishushwaje? Mnafahamu alivyoshushwa Goliath? Sasa unapoenda kuomba, wale waongoza maombi, tumesema Mungu akahukumu, sio? Akihukumu na namna ya kuwashusha kama alivyomshiwe wapi? Akaanguka wapi? Alafu akafanyweje? Upanga ule ule ukachukuliwa, akafanyeje? Akakatwa nini? Kichwa chake. Maana yake ameshushwa chini baada ya kutukana majeshi ya nani? Wewe ni jeshi la Bwana. Akutukanaye wewe amtukana nani? Nenda kahojiane na Mungu kwa habari hiyo. Anayekudharau wewe anamdharau Mungu aliye wapi? Ndani yako.
Wewe si una Mungu ndani? Si umelishika neno la Mungu na Mungu yumo ndani yako. Anayekudharau wewe anamdharau Mungu wako. Kwa kama ni mume anamdharau mke, kama ni mke anamdharau, maana yake umemdharau nani? Mungu aliyekupa huyo mwanamke, aliyekupa huyo mwanaume, umemdharau. Kuna mambo mengi ya kutubia eti. Kuna mambo mengi ya kufanyaje? Ya kutubia eti. Tukaangalie njia zetu. Tukaangalie nini? Kuna mambo mengine mtu wa Mungu jifunze kuyameza. Tafuta glasi ya maji. Mara ngapi? Mara 7. Itakusaidia. Kuna muda usiruhusu maneno yatoke kwenye kinywa chako. Goliath anatukana majeshi ya Bwana. Hebu tutafute pale ambapo panasema aliwatukana kwa siku ngapi? Naomba tutafute pale. Twende kwenye hiyo hiyo Samueli. Kuna kitu nataka nikufundishe hapo, nasikia nikufundishe ndani yangu. Nivumilie tu mtu wa Mungu. Have peace of mind. Kwenye hiyo niliyowaambia muandike. Kuna watu mmedharauliwa sana humu ndani. Na kuna watu mnalia kila siku kwa sababu ya nini? Ya dharau. Yaani mnadharauliwa, mnakanyagwa chini. Yaani mnafanya kuwa sio kitu. Ilikuwa siku 40. Hebu nenda kasome ile 17:16 inasema nini? 17:16 inasema nini?
Naye yule Mfilisti ukaribia asubuhi na jioni akajitokeza siku 40.
Siku. Sasa rudi kaangalie maisha yako. Siku ngapi? Kumbe I was right. Siku 40. Mfilisti anajitokeza asubuhi, anatukana. Anarudi. Jioni kabla alale anatukana. Anarudi. Israeli wanatetemeka. Umetukanwa mara ngapi? Asubuhi na jioni. Umetukana kwa miaka mingapi? Umedharauliwa kwa miaka mingapi? Umekanyagwa chini kwa miaka mingapi? Huyo mume amekutukana miaka mingapi? Amekwambia we malaya lione miaka mingapi? Leo nenda kamwambie Bwana imetosha. Hukumu kati yangu mimi na huyu mtu anaenda. Utatukanwa asubuhi na kwa siku ngapi? Sasa kibiblia siku 40 maana yake ni siku za nini? Za taabu, za mateso yenye kukupa nini? Mpenyo. Zenye kukupa nini? Kwa siku 40 ya 40 ile ndo anaibuka nani? Daudi, kwenda kukomesha mateso ya Israeli, matukano ya Israeli kutoka kwa nani? Kwa Goliath. Sasa Goliath wako wewe ni nani aliyekutukana wewe siku 40? Siku 40 could mean years. Miezi. Unatukanwa. Angalia maofisini huko, wangapi wamekutukana maofisini? Bosi amekutukana mara ngapi? Si mmo mnaofanya kazi, hamjatukanwa? Hamjadharauliwa? Mungu aingilie kati leo kwa ajili yenu kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nenda angalia Daudi versus Mikali. Andika Daudi, David versus Mikali. Kosa la Mikali la Daudi, Daudi alifanyeje? Yeah? Mikali alikuwa ni nani? Najua leo lakini hatujafunga leo. Hamna sababu leo. Sielewi.
Daudi alioa mwanamke mmoja, David versus Mikali. Mikali alikuwa ni mtoto wa Sauli ambaye Daudi alimtolea mahali govi ngapi? 100, akaongeza nyingine. Sawa? Akaongeza plus. Sauli alikuwa anataka kumuua nani? Daudi. Akapiga hesabu kwamba ninamuuaje Daudi. Akasema huyu alipata taarifa, wapambe akamwambia Daudi mtoto wako anampenda sana Daudi. Akasema hapa ndipo nitakapomuulia Daudi. Mahali yangu mimi niletee govi 100 za Wafilisti. Maana yake aende vitani, apige Wafilisti 100, awatahiri. Ile nyama yao ailete, ndio nini? Siji mahali ya kishetani kabisa hiyo. Sasa ukishaletewa huo mzigo hapo unafanya nao nini? Lakini nia yake ilikuwa nini? Ovu. Ili Daudi akienda kule auawe. Sababu yeye alishindwa kufanyaje? Mungu akamfanikisha. Daudi akaenda akaua, akamletea Mikali akawa mke wake. Sasa Daudi, sanduku la Bwana limerudi, wametoka kulichukua, linarudi. Daudi akawa anacheza. Wakati anacheza, anacheza mbele za Bwana. Alafu hata sisi tunasema Daudi alicheza mpaka nguo zikafanyeje? Daudi nguo zake hazikuanguka, ila zilikuwa zinafunuka. Nakumbuka kipindi kile walikuwa wanavaa nini? Kanzu. Kwa alivyokuwa akicheza vile, ile kanzu inafanyeje? Kwa hiyo inaweza kawa ilikuwa inanyanyuka sana, kuna muda hata kaptura ya ndani inafanyeje? Inaonekana. Sababu walikuwa hawana chupi, walikuwa wanavaa kaptura. Hata sasa hivi mimi nashangaa kuna watu bado wanavaa kaptura miaka hii ya leo. Vijana wengi tu wanavaa kaptura. Sijui wametoka wapi. Kuna siku nitapiga msako humu ndani. Anyway, sasa ikatokea kwamba Daudi anacheza. Alipokuwa anacheza, Mikali akamuona. Nguo zikafanyeje? Nguo zimemluka. Akaenda akasema, imekwaje mfalme amejifunua mbele ya watu? Biblia, Daudi akamjibu akasema, mimi hilo neno naomba tulisome. Twende tulisome. Fungua pale. Daudi anamjibu Mikali. Anasema nilikuwa na furaha, nilikuwa na haki ya kucheza mbele ya Bwana wangu. Sababu David has seen God protecting him all his life. Alafu Mikali hajaona yale matendo ya Mungu akitembea na Daudi. Daudi anapomshangilia Mungu, kuna muda mume wako anaweza asione matendo ya Mungu, asione namna ulivyotembea na Mungu, asione namna Mungu alivyotembea na wewe, akadharau huyo Mungu wako. Anapomdharau huyo Mungu wako, Mungu anainuka anamuonyesha show. Ana sababu ya kunitukuza mimi kwa sababu nimetembea naye kipindi fulani. Mikali hakuwahi kupata mtoto. Mikali never, never had a child. Kwa sababu ya maneno aliyomtukana nani? Aliyomtukana Daudi. Umepata wewe hapo? Okay, naomba tusome. Nimesema Samueli wa pili 6. Samueli wa pili ngapi? 6. Mnaelewa neno la Mungu, watu wa Mungu? Mnaelewa neno la Mungu? Samueli wa pili 6. Samueli wa pili 6. Nenda kule chini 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 kabisa.
Basi
14. Anza 14.
Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote. Na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Basi Daudi na nyumba yote ya Israeli
Alicheza kwa nguvu zake zote.
wakalileta sanduku la Bwana kwa shangwe na kwa sauti ya tarumbeta. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake.
Akamdharau nani? Unajua Mikali hakuwa anaelewa ana mume wa namna gani. Na hili ndio tatizo la wanawake wengine wengi tu. Kuna muda hamuelewi waume zenu ni wa namna gani. Umeelewa eh? Yaani you just live with them anyhow. Sasa Daudi alikuwa ni mpaka wa mafuta wa nani? Lakini Mikali hakumtazama Daudi katika nini? Katika nafasi yake. Akamdharau kwenye nini?
Moyoni mwake.
Rudia tena hilo neno.
Akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana.
Anacheza mbele za nani? Alafu akafanyaje?
Akamdharau moyoni mwake.
Akamdharau moyoni mwake. Sasa tulisema Dharau ina nini? Ina maneno, eh? Alafu ina expression. Alafu ina matendo, sio? Kwa hiyo Mikali alimdharau Daudi kwa njia gani? Hii ndio ya moyo. Kwa sababu mtu akifanya ni wapi? Kuna sema nini? Kwa alimdharau Daudi, na nimewambia dharau ni nini? Ni dhambi. Kwa alimdharau Daudi kwenye moyo wake. Sio kama alimtamkia Claudia nini? Hakumtamkia dharau. Na Daudi hakumuona Mikali. Sababu Mikali alikuwa juu gorofani. Daudi yuko chini, anacheza kwa nguvu zake zote mbele za nani? Za Bwana. Alafu huyu dada yuko dirishani juu, akamdharau kwenye moyo. Nilisema Mungu anaona sirini. Kwa Mungu akahesabu dharau ya Mikali kwamba amemdharau mpaka mafuta wake, ameyadharau mafuta ya nani? Ya Daudi. Yaani mimi mke wangu huyu hapa akinidharau, ataona amenidharau mimi. Lakini kumbe amedharau mafuta ambayo Bwana amefanyaje? Ameyapaka ndani yangu. Hawezi kuwa salama. Hawezi kuwa salama. Simple as that. Hawezi kuwa salama. Sababu Mungu anaangalia kile kitu alichoweka ndani ya mtumishi wake. Anaangalia mafuta aliyompaka Daudi. Daudi akidharauliwa ni yale mafuta yamefanyaje? Yamedharauliwa. Ni afadhali ni mtumishi akadharauliwa huko barabarani hawamjui. Lakini hata hao watakaomdharau huko pia wanaweza sio nini? Wanaweza sio salama. Ila wanaweza kaadhibiwa tofauti na huyu aliyemjua. Are we together now? Are we together now? Alimdharau wapi? Kwenye moyo. Kwa ukimdharau mtu kwenye moyo, Mungu anafanyaje? Mungu anafanyaje? Anaona, kwa sababu yeye anaona wapi? Daudi hakuona. Alafu nini kikatokea? Tablet iko wapi? Kweli hapa somo limenoga. Tuendelee. Alafu anasema nini?
Mstari wa 16. Ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani.
Yaani Mikali hakubodha hata kwenda kumlaki nani? Mume wake. Hakubodha. Ndio hao wanawake magumegume, mume anarudi kivyake. Yaani hata basi atoke pale nje. Umesikia nyinyi ambao mjaolewa? Mume anaporudi, toka tu pale, hata shika tu kiuno. Tumeelewana? Mbona tunaongea mimi na wewe? Tunaongea tuna nini mimi na wewe? Mimi napita tu. Yaani umesikia binti nyinyi? Toka tu hata shika nini? Yaani toka tu pale, acha kila kitu. Toka tu pale onekana. Smile kidogo. Hata kama amekukera. Au ukifika pale fanya tu pole. Niko jikoni nakuja. Inatosha. Huyu baba atajisikia raha. Sanduku la Bwana linakuja. Daudi anacheza, Mikali yuko wapi? Maana yake katika ulimwengu wa roho hawako pamoja. Yaani ni kama mimi hapa niwe nakuja hapa, alafu huyu mama haji kanisani. Hamumuoni yani hapa ndani, hamumuoni. Mtanyamaza. Tutarudi kwenye kile kipengele cha mwisho. Cha kufanyaje? Cha hivi. Hivi huyu mchungaji hana mke kwani huyu? Mnaanza kuhoji kwa sababu mama kuwepo kwenye huduma ni sehemu ya watu wamoja wanaotembea pamoja. Ni ishara kubwa sana. Kwenye huduma yoyote utakayoenda, mtafute mwanamke yuko wapi. Huyo baba haijalishi anahubiri, majasho yanatoka, yanafanyaje, anatoa pepo saba, anafanyaje. Usiangalie hivyo vitu. Angalia mama yuko wapi? Yuko kwenye ramani. Usipomuona kwenye picture, chukua nini? Tahadhari. Unaweza ukaja kufanywa mama we mwenyewe siku moja. Watu wanaotembea pamoja rohoni na mwilini wanakuwaga pamoja. Na hii ni ishara kubwa sana kwenye kanisa.
Popote utakapoenda utakuta mchungaji awe amehubiri mpaka jasho limetoka, mpaka makalioni huku majasho yametoka. Watch out, wife yuko wapi? Mtafute mama. Wewe siku hiyo nenda tu kwa busy kumtafuta mama, angalia location ya mama iko wapi tangu mahubiri yanaanza mpaka wanamaliza. Itakupa majibu mengi sana. Ndio kitendo cha Daudi na nani? Mikali. Usiwe Mikali. Na ili mama aje hapa, hata huyu mama mnamuona anakujaga hapa, kuna kazi tunafanya nyumbani na maombi yenu haya, tuna survive. Lakini vinginevyo humwezi kumkuta tena. Unakuta kakaa pale mbele na anasikiliza hivi, anakaa anasikiliza, ana moyo umefyatuka huku ndani, anasikilizeje? Na hata kama akikaa kusikiliza, wanakaga hivi nywele. Baba anahubiri hapa, bize, jasho linamtoka hivi, mnafanyaga hivi, ile tunaweza kufanya. Njoo. Njoo. Hem, njoo kae hapa. Utatosha hapa. Hem, kaa hapo juu. Fanya kama mama mchungaji. Baba mchungaji jasho linatoka pale. Angalia. Baba jasho linafanyaje? Wewe mwangalie mama, angalia tabia za mama. Alafu toa kale katabasamu kadharau tena, katupie kidogo. Inatosha baba, inatosha. Ukiona mama yuko katika hiyo hali, jumlisha toa. Si utapata 0 au utapata 1, utajua wewe. Ndio tabia hiyo ionyesha nani hapa? Mikali. Daudi ana sanduku la Bwana lilikuwa ni kitu cha nini? Cha heshima, cha kutetemesha. Sababu watu wakilikuwa wakigusa wanakufa. Mikali kakaa gorofani anamtazama Daudi anacheza. Soma mama, anasema nini? Msioe wanawake kina Mikali jamani. Mmesikia nyinyi kina nani?
Wakaingiza sanduku la Bwana na kuliweka mahali pake katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Naye Daudi akatoa sadaka za kuteketeza.
Okay, ruka nena 20 kwa sababu ya muda. Ndipo
Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo.
Angalia, anamlaki akiwa na moyo wa nini? Umeanza kuelewa sasa eh? Sasa kama wewe mama umemlaki mume wako hivyo, tena kaombe toba. Anaenda kimlaki, lakini hata kule kwenda kumlaki ana neno lake, ndio maana alitoka nje. Yaani lile gubu lilimjaa Mikali, akaonekana kama anaenda kufanyaje, na ndio maana alipofika pale hakumwambia pole, akaanza kumwambia nini? Yani anasema nini Claudia?
Aende kumlaki Daudi, naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani? Akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi.
Anasema alikuwa mtukufu namna gani? Hilo ni neno la nini? La dharau. Nimesema dharau inaweza kafunuliwa kwa njia ya nini? Sasa hapa ametumia neno mfalme amekuwa mtukufu mbele ya watu akijifunua. Ni kama amemtukuza lakini amemshusha chini. Unapomtukuza mtu huwezi kusema uko uchi. Yaani huwezi ukamsifu mtu alafu ukamng'onga hapo hapo. Kwa hapa amemtukuza alafu akafanyaje? Akamng'onga tena. Soma, anasema nini?
Akajifunua mwili wake mbele ya vijakazi.
Akijifunua.
Akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake. Mfano wa watu wa Baradhuli.
Kama, kwa hiyo Daudi alikuwa nani? Machoni pa nani? Alafu anasema nini?
Mmojawapo ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya.
Kwa hiyo Daudi hakuwa na nini? Kwa Daudi baradhuli. Daudi hana haya. Alafu anasema
Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako na juu ya nyumba yake.
I like that answer. Yani, ngoja kwanza Claudia.
Ili
Yani unajua sometimes huhitaji kuwa na maneno mengi. Mungu, nilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi dhidi ya babako.
Baba yake alikuwa anaitwa nani? Sauli. Na Sauli alikuwa anataka kumuua nani? Daudi. Daudi anamjibu anasema, Bwana aliyenichagua mimi dhidi ya baba yako ndio alikuwa anafanyaje? Alianza kulalamika, kuambia yeye hana haya. Vipi wewe unaambiwa huna haya? Si utaanza hapa sasa hivi. Wewe mwanamke unaniambia mimi sina haya. Sina haya mimi. Unaanza makofi papa. Daudi akasema, Daudi akamwambia Mikali, ilikuwa mbele za Bwana aliyenichagua mimi juu ya baba yako. Maana aliyenichagua mimi kuwa mfalme juu ya baba yako na juu ya nini? Na nyumba yako na juu ya nyumba yake, ili kuniweka niwe mkuu juu ya watu wa Bwana, juu ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitacheza mbele za nani? Za Bwana.
Bwana.
Kwa sababu Daudi appreciates God. Alijua Mungu ndio aliyemweka dhidi ya nani? Sauli alikuwa anataka kumuua miaka ile yote. Unajua Mungu akikutendea matendo fulani, kisha nitakuwa hafifu zaidi, nami nitakuwa mnyonge machoni pangu mimi mwenyewe. Sawa? Alafu anasema nini? Lakini kwa wale vijakazi uliowanena kwao nitaheshimiwa.
Miwa.
Tamani ningekuwa nafundisha hili somo Jumapili. Anasema nini?
Nitaheshimiwa.
Kwa hao vijakazi mimi nitafanyaje?
Nitaheshimiwa.
Nitaheshimiwa. Kwa sababu nimelileta sanduku la Bwana na Bwana ameniweka kuwa mfalme juu ya nyumba hata ya baba yako. Wale wataniheshimu tu kama nani? Kuna muda mtu wa Mungu uhitaji kustruggle kupambana na watu. Ukielewa Mungu ni nani kwako, utasikiliza maneno alafu fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Alafu cheka, ondoka. Ondoka tu kwa kufanya tabasamu yako. Unaweza kuwa kitu. Katoa meno mwewe huyu. Si ndio tabasamu yake hiyo. Umeelewa sasa? Kwa hiyo anasema basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto hata siku ya kufa, kwa sababu alifanyaje? Alimuita Daudi nani? Baladhuli. Alimwambia Daudi hana nini? Sasa wewe na huyu si marafiki? Eh? Hmm? Na wewe ndio nabii wake, sio? Si ndio? Huyu wewe si ndio nabii wa huyu hapa? Huyu si ndio nabii wako? Nabii sio? Jina lako nani tena? Maombi. Unaona jina tu lenyewe linafunua nini? Maombi. Kwa hiyo anamuombea bosi wake, rafiki yake hapo ndio anayemuombea. Kwa hiyo huyu Maombi, huyu bwana ndio nabii wa huyu bwana. Sasa usimdharau huyu bwana. Na wala wewe usimdharau yule. Umeelewa somo la leo eh? Umeelewa eh? Usimtukane mtu anayekupa mkate. Usimdharau mtu anayekupa nini? Mtu anayekulisha usifanyeje? Usimdharau wala usimteme mate. Whether yupo au hayupo. Anayekulisha mkate usimdharau. Awe ni mume, awe ni mke, awe ni bosi, awe ni mwanadamu, awe ni wazazi. Don't dharau them. Mikali hakuwa na nini? Hakuwa na nini Mikali? Mpaka kwa sababu alifanyeje? Roho ya dharau sio nzuri jamani. Mmeanza kuelewa madhara ya roho ya dharau. Na kuna wengine, kuna vitu hapa haviwatokee kwenye maisha yenu kwa sababu kuna dharau mlizifanya sehemu. Jana nilikuwa naongea na binti mmoja. Mnakumbuka kwenye gari nilikuwa naongea na binti mmoja. Yule binti alimisbehave. Wakati mimi nilikuwa na sehemu fulani nafanya kazi, nilikuwa na nafasi fulani. Kwa nikawa nimetumikia kikao, nikamwandikia barua kwamba nenda nyumbani kapumzike, alafu urudi kazini. Kwa hiyo muda wa kurudi kazini ulipofika, hakurudi kazini. Na nimesema makabila tukadili na nini? Tukadili na nini? Sasa kilichotokea, zikapita zile siku za kurudi wapi? Kazini. She never came back.
Kwa akaabscond, kazi ikaisha. Kwa sababu tu ana kitu kinaitwa CPA. Akaamini atapata kazi sehemu. Sasa aliyenidharau ni mimi. Nimetuma kijana aende nyumbani kwake, mume wake akanitukana kwenye simu. Maneno magumu sana. Nikamwambia okay, samahani, sitarudi tena kwako. Naomba unisamee mimi. Nilichokuwa nataka tu huyu alete hiyo barua. Haya mambo niwaambie kitu kimoja. Mwezi uliopita, miezi miwili imepita, nikakuta ananipigia simu. Kwanza kutumia namba yake. Sasa naomba nikuone. Okay. Kaenda kaonana naye. Sema naomba unisamee sana. Nimekukosea sana. Nikamwambia mimi nimekusamea, ila nataka tuombe, nikuombee wewe rehema maneno ulionitamkia mimi. Kwa nikamwombea. Nikamwambia sasa sikiliza. Nenda kwa watu wote uliowakosea, kaombe rehema, vinginevyo hutatoboa. Akaniambia mimi nataka nirudi kazini. Sasa narudije? Nikamwambia ni process. Sio rahisi hivyo unavyofikiria. Lakini ngoja tujaribu. Nikamwambia nenda kaongee na chairman. Chairman akakataa. Sasa akasema kama chairman akakataa mimi niendaje kumuombea huyu? Jana akanipigia tena simu pale. Ndio yule nilikuwa naongea naye pale. Anambia nimepata, naomba nipate tu kitu chochote cha kufanya. Niko tu nyumbani. Nimeomba kazi kila sehemu sipati kazi. Nikamwambia wewe unahitaji maombi. Njoo nikufanyie deliverance. Kama una mchungaji unamwamini nenda. Lakini kama huwezi njoo mimi nikufanyie deliverance utapata kazi. Kuna adhabu watu mtapewa kwa sababu mmefanya vitu ambavyo hamkupaswa kuvifanya. Mmeonyesha dharau sehemu ambazo hamkupaswa kuonyesha dharau. Usimdharau mtu anayekupa mkate. Ni kosa mbele za Mungu. Kumbuka yule mtu alipokupa ule mkate ni Mungu amekupa ule mkate. Ukimdharau yule mtu umemdharau Mungu. Namwombea Mungu yule binti apate kazi. Pamoja na CPA yake hana kazi, yuko nyumbani. Na nilitamani nimwambie usifanye hicho kitendo, lakini alishanivuruga. Sasa ngoja niache. Nilisema tu moyoni, Mungu amua kati yangu mimi na huyu. Kamwacha. Kaenda. Lakini nikamwambia Mungu, na mimi nimemsamehe leo, nimemsamehe huyu. Tukashikana mikono nikamwombea, nikamwomba. Nikamwambia uwe na amani na mimi. Na nitakusaidia chochote unachotaka. Jana akapiga na naomba reference. Nikamwambia nitakuandika jina langu mimi au mtu mwingine, andika tu reference, so it's okay. Iko hivi. Usimdharau mtu ambaye amekupa nini? Mkate. Don't ever do that. It's wrong. Ni bora ukajifunza kufunga kinywa chako, utakuwa salama. Mikali anamdharau Daudi wakati yuko kwenye nyumba ya nani? Yuko nyumba ya nani? Sasa kipengele cha mwisho. Kwa hiyo A tuliona Goliath versus Daudi, B tuliona Daudi versus Mikali, C ni Daudi versus neno la Bwana. Twende tumwangalie Daudi mwenyewe. Daudi alimdharau nani? Alimdharau Mungu kwa kumchukua mke wa nani? Wa Uria. Samueli wa pili 11 yote mke anachukuliwa. Samueli wa pili 12:1, Samueli wa kwanza 11:1 mpaka 27 utaandika, utaenda kusoma nyumbani. Samueli wa huo wa pili 12:1 mpaka 25. Yaani mlango wa 11 na mlango wa 12. Daudi alijua anamuona Bathsheba anafanyaje? Anaoga. Akamtazama Bathsheba akauliza yule mwanamke ni wa wapi? Wakasema yule ni mke wa. Kwa hiyo ilikuwa inamtosha Daudi aliposikia yule ni mke wa. Pale pale alitakiwa ahairishe tamaa yake. Kwa sababu Daudi ni mfalme na anaijua sheria ya nani? Ya Bwana, kwamba usilale na mke wa jirani yako. He knew better as a leader. But yet he went on. Akaenda akamtwaa Bathsheba, akamuua Uria.
Alipomuua Uria, neno linalotumika pale, kwa nini umelidharau neno la Bwana? Amelidharauje neno la Bwana? Alilijua neno la Bwana, lakini akalikanyaga chini. Yaani ule muda alipoambiwa huyu ni mke wa mtu, alitakiwa lile neno alithaminishe, aliweke katika viwango vyake. Lakini Daudi tamaa yake kazidi mapenzi yake kwa nani? Kwa Mungu. Akalikanyaga neno la Bwana, akamdharau Bwana. Kwa hiyo nabii anapokwenda anamwambia kwamba kwa nini umelidharau neno la Bwana? Unaweza ukatafuta amelidharaulije? Amelidharau hivyo. Alijua Mungu anamwambia wewe ni kiongozi. Yaani ni kama mchungaji unaanza kutembea na waumini wako. Unakuwa umemdharau nani? Umemdharau Mungu. Na ndio maana Mungu aliwaua Finehasi, watoto wa nani? Wa Eli. Aliwaua kwa sababu walikuwa wanalala na mabinti madhabahuni. Akawaua sababu walimdharau nani? Sio kama mnaelewa watu wa Mungu. Mnaelewa wote? Kwa hiyo Daudi, hili tendo lilikuwa ni tendo ambalo alimdharau Mungu, na ndio maana Mungu akamwambia yule mtoto atafanyeje? Atakufa. Alafu akaja akamzaa Yedidia. Akamzaa nani? Yedidia. Sasa hapa nitawavuruga leo na maneno mapya kwa sababu hamsomi Biblia. Leo nimewafundisha maneno mawili. La kwanza linaitwa nani? Yeshuruni ni nani? Sasa la pili ni Yedidia. Yedidia ni nani? Ni Suleiman. Selemani. Selemani jina lake lingine linaitwa Yedidia. Kama nawaona vile sasa hapa kuna watu wameshapata majina ya watoto wao. Yedidia. Sasa uende kuita Yedidia atakuwa na masuria anakuambia mpaka utachanganyikiwa. Acheni haya mambo. Sawa? Maana watu hapa najua hili jina mtalichukua kwa sababu Yedidia, basi naona sasa mtoto wangu anaitwa nani? Yedidia. Yedidia ni jina lingine la nani? Suleiman. Anaitwa nani? Yedidia. Kwa Mungu, naomba unisikilize vizuri sana. Daudi alikuwa ni mcha Mungu, lakini aliteleza kwenye nini? Kwenye dhambi. Mungu akamwadhibu. Alipomwadhibu akamrejesha katika nafasi yake. Sisi tunaelewana? Sisi tunaelewana? Kumbe kuna muda unaweza ukamkosea Mungu, ukaonekana kama umemdharau Mungu, akakuadhibu. Akikuadhibu na moyo wako ukabaki kuwa umepondeka mbele zake. Na ndio maana Daudi wakati mtoto anaumwa, Daudi akavaa magunia, akalala chini, akafunga. Alijinyenyekeza mbele za nani? Ni moyo wake uliofanyeje? Uliojinyenyekeza. Are we together sasa? Mungu, lakini ilikuwa adhabu lazima ifanyeje? Ipite. Adhabu ilipopita, Daudi akamchukua nani? Bathsheba. Akazaa naye mtoto anaitwa nani? Tumia jina lingine, anaitwa nani? Yedidia. Alafu anasema Bwana akampenda. Angalia huyu Mungu alivyo ajabu. Anasema Bwana akampenda Yedidia. Maana yake Mungu alisamehe uovu wa Daudi. Akamrejesha Daudi, akampa mtoto mwingine. Na huyo mtoto aliyepewa Daudi ndiye mtoto ambaye alikuja kuwa mfalme baada ya Daudi. Haimaanishi Daudi hakuwa na watoto wengine, hapana. Ni kwa sababu alipomdharau Bwana, yeye mwenyewe akajinyenyekeza mbele za Bwana, akajishusha yeye mwenyewe. Akafanyaje? Kwa kuna muda ukiona umemdharau Bwana, anza kujishusha wewe mwenyewe, atakurehemu at some point. Tunaelewana watu wa Mungu?